Sema ya kwamba leo hii ukisikia sauti yake usifanye moyo kuwa mgumu. Hayamkini unasikia kuguswa, hayamkini unasikia kushuhudiwa rohoni mwako ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, ya kwamba unahitaji kuokolewa, ya kwamba unahitaji kusamehewa. Siku hii ya leo imewekwa wazi kwako, imewekwa huru kwako, upate kuyakabidhi maisha yako kwake, upate kuyakabidhi maisha yako kwa Kristo, upate kuyakabidhi maisha yako kwa Yesu, ili ya kwamba siku atakaporudi ukapate kuwa miongoni mwa wale watoto wa ahadi ambao Mungu ameahidi kuwanyakua siku ile ya mwisho. Jehanamu haikuumbwa kwa ajili ya mwanadamu, iliumbwa kwa ajili ya shetani na laana peke yake. Lakini mali za wanadamu ndizo zitakazowapeleka huko. Lakini ndugu yangu ambao una pumzi ya uhai siku hii ya leo, bado Mungu anakuita, bado Mungu anakuhitaji sana, bado Mungu anatamani upate kumtumikia, bado Mungu anatamani upate kukaribia kwake, bado Mungu anatamani upate kusimama mbele zake. Ni nyakati za mwisho, ndugu mpendwa, unaisikia siku hii ya leo, tunachokuasa leo ni kuyakabidhi maisha yako kwa Yesu. Tunachokusihi siku hii ya leo ni kumkaribisha Kristo ndani ya maisha yako. Tunachokuasa siku hii ya leo ni kujikabidhi wewe mwenyewe kwake, akapata kukuongoza, akapata kukufundisha namna ya kutenda, akapata kukufundisha namna ya kuabudu, akapata kukufundisha namna kutembea katika utakaso. Karibu wewe ndugu yangu uliyoko mahali hapa, karibu ndugu yangu, usifanye moyo kuwa mgumu. Leo Yesu anakuita, leo Yesu anakutamani, amekufa kwa ajili yako, alikubali kushuka mpaka pande za nchi kusudi watu wapokee uzima, kusudi watu wakombolewe. Na yamkini siku hii ya leo itakuwa kwako kuokolewa, kwako, bali atakuwa ni kila jambo kwako, maana yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Anakupenda sana. Hivyo hivyo siku hii ya leo pole na kusema, mwanangu, acha kung'ang'ania dhambi, acha kung'ang'ania uovu, acha kung'ang'ania vifungo vya kuzimu, karibu katika ufalme wangu, karibu katika ulimwengu ambao nimeuwekea tayari kwa ajili ya watu wale waliomwamini Yesu watakapofikia. Ewe ndugu yangu, laiti kama ungalimpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili ya kwamba upate kusamehewa dhambi zako, upate kurehemiwa, maana yeye ni mrehemu. Kila nyakati na majira kingali kwako leo anakusubiri akifikiri labda hayamkini utakubali kutubu, hayamkini utakubali kuokolewa, hayamkini utakubali kutembea katika njia yako pekee, katika njia yako pekee. Hayamkini huyu mwanangu atarudi kwangu tena, hayamkini huyu mwanangu atakubali toba iliyo ya kweli, hayamkini huyu mwanangu atarudi tena kwangu. Bado anakusubiri kwa hamu, bado anakusubiri kwa huruma, akikurehemu, akikurehemu, akikuonea upole, akikuonea huruma sana ndani ya moyo wake. Mpaka leo bado anakusubiri wewe ambaye bado hujamwamini Kristo, upate kuingia katika nuru yake, upate kuingia katika uzima wake. Nyakati na majira ni haya ambapo hatuna muda mwingine wote ule wa kusema ya kwamba tutaokoka kesho, kusema kwamba tutamkaribisha Kristo kesho. Hapana, siku ni leo, siku ni leo, na saa ni saa hii ambao unaisikia sauti ya Bwana, ama unaisikia sauti ya Mungu, unamkaribisha sasa ukapata kuyakabidhi maisha yako kwa Yesu Kristo Bwana aliye Mwokozi wa ulimwengu, aliyekufa kwa ajili yangu, aliyekufa kwa ajili yako wewe. Karibu ndugu yangu, upate kuungana nami na kumtangaza siku hii ya leo, ili ya kwamba siku moja basi tufurahie sote katika uzima ule ujao, maana yeye atakuwa mfalme wa wafalme na sisi tutakuwa wana waliotakaswa na kukombolewa, tukimshangilia na kumtukuza kwa ajili ya uzima ambao Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amina.
Yeye ni nuru ya ulimwengu. Yeye ni nuru ya ulimwengu.
Usiogope, usiogope, maana Mungu anakuhitaji, Mungu anakutamani.